Rigathi Gachagua has decided to go wild with President William Samoei Ruto, accusing him of acquiring property through oppression and other illegal means.
Sisi tulifanya makosa na mnisamehe. Tulikuwa natafuta kiongozi tukachagua mfanyabiashara. Eh? Huyu sasa amenyang'anya wa biashara wote biashara Kenya. Ako kwa kila sekta ya biashara. One, ameingia manufacturing. Ako na kampuni mbili manufacturing steel. Amenunua Bamburi Cement. Amenunua kampuni ya tiles. Na ndio ameweka very heavy tax on imported tiles, ndio kampuni yake iuze tiles yote katika Jamhuri ya Kenya. Chuma, simiti na tiles ndio anasukumia sisi affordable housing, kwa sababu ndio anauza chuma na simiti na tiles. Wafanyabiashara wote walikuwa manufacturing ya cement, steel, tiles, amewaua. Ametoka hapo ameingilia medical business. Saa hii anajenga, anataka kuchukua Nairobi Hospital, ile hospitali ya kifahari. Jana all the board members of Nairobi Hospital wamekamatwa, wamekuwa wakisukumwa wabadilishe sheria ndio Kasongo achukue Nairobi Hospital, wakakataa. So polisi wametumika, wamekuwa rounded up wote, wamefunguliwa different police stations, watashtakiwa kesho na mashtaka ya uongo, ndio walazimishwe wajiuzuru, waweke bodi mpya, ndio WilliamRuto achukue Nairobi Hospital ikuwe hospitali yake. Yeah? Nairobi West Hospital ni yake, na ndio aliua ile hospitali ya Mishra, ndio hii yake ivume. Ameingia biashara ya insurance. The police insurance scheme ni yake, ile insurance scheme ya civil servants ni yake, ako kwa insurance. Ametoka hapo ameingia mambo ya masomo, anajenga university in Eldoret. So anataka kuua Moi University, ndio university yake ipate watoto. Ametoka hapo aliingilia mambo ya Fuliza. Fuliza ni yake, alichukua kutoka Safaricom. Eh? Ametoka hapo amechukua e-Citizen, ako na 80% shares ya e-Citizen. Ametoka hapo mambo ya hospitality, mahoteli, ameweka mahoteli Taveta, Mombasa, Amboseli, Samburu National Park, kule Mara, Masai Mara, hata amefuga mto ile wanyama wanapitia. Kazi yote ya conferences and seminars and workshops ya serikali inapelekwa hoteli yake ya Weston. Ameingilia mambo ya banking. Amenunua benki inaitwa Sidian, ambaye pesa yote ya housing, affordable housing, pesa ya SHA, County Government of Nairobi, ametoa hiyo pesa yote kwa mabenki ya serikali kama KCB na National Bank, ameweka kwa Sidian Bank. Hiyo bank every day inatengeneza faida ya 21 million, na nia yake ni kupeleka pesa yote ya serikali Sidian Bank, ndio auwe benki zote za serikali, ikuwe benki yake ndio imesimama. Ametoka hapo ameingilia biashara hoteli ya Tuju, amenunua kupitia watu yake akina Chebet. Jana polisi wameenda pale. Unajua wanasema hata punda. Yesterday kuna kitu inaitwa Railway City. It's a grant from the British government. Tenda imefanywa. Wahindi wanaitwa China Rail, wa China wanaitwa China Railway, wameshinda at 22 billion. Hataki wafanye. Iko kampuni nyingine inaitwa CRBC. Wamequote 29 billion. Difference of 7 billion. Ameambia Kenya Railways patia wale ya 29 billion, not 22 billion. Ndio hii bilioni 7 atumie kwa uchaguzi. Hawa ya 22 billion wameenda Appeals Tribunal ya procurement. Unajua vile Kasongo amefanya jana asubuhi, wote wamesanywa, wamekuwa deported Wamewekwa ndege, wamerudishwa China, ndio hiyo case ikwishe. So we asking the British government, please, there is no way you can agree to give that grant and 7 billion shillings is stolen and taken for Ruto's re-election. We'll be giving more details in the next 2 days to the British Embassy and the Chinese Embassy, because we're asking the Republic of China to protest the deportation of the directors of China Railway by William Ruto and Kipchumba Murkomen.
Well, Gachagua did not stop at telling President William Samoei Ruto and his sympathizers who think that they are going to break the opposition threat that there's nothing he's going to do to make sure that the DCP party or any other party within the United Opposition Front, which they now term as the alternative government, breaks. He says they will stay together. Listen to Gachagua.
Na nimemwambia Kasongo, wewe unataka kuingilia mambo yangu na Kalonzo. Keep off family matters. Wachana na mambo ya familia. Si Kasongo wako na watu yao? Si yako na watu yao? Familia yetu wanauliza nini? Eh? Akwende. Aachane na familia yetu. Ati sasa wanapanga kwenda, ati wakienda Ukambani, ati wanasema oh, Kalonzo ni mtu mzuri lakini anakaa na mkabila. Wewe unaambia Kalonzo mambo ya kazi ni yake. Unafikiria sisi ni wajinga? Ati wewe unafikiria unaweza tenganisha familia? Sisi Wakamba na watu ya Gema ndio tulijichanganya kwa kukosa kuongea kama familia. Sasa tumechanuka, tumerefuka. Familia ichanuke isichanuke? Ierefuke isierefuke? We are one family. And our family, the Gikuyu, Embu, Meru, and Akamba, will reach out to our cousins from the Mulembe Nation, our cousins from the Gusii Nation, our cousins from the Mijikenda, from the Taita, from the Taveta, our in-laws.
On the other hand, we have Stephen Kalonzo Musyoka, the leader for the Wiper Party, who also adds weight on the issue of President William Samoei Ruto acquiring property through dubious means. After a dossier was done by one of our media stations on Nairobi hospitals, which is associated with Ruto's name being mentioned in it, as the directors are claiming now they are being pressed to relinquish their duties and give other directors who will again see or foresee the sale of the hospital. And close reports are saying or accusing President William Samoei Ruto of conducting that sabotage. Let us listen to Kalonzo Musyoka.
Nairobi Hospital, mi mwenyewe na wakili Njiru ndio tukachelewa kidogo. Tulipitia Pangani Police Station. Ikija hapa kampata Mheshimiwa Chris Mbichage pale, hajui kwa nini, akatuambia wazi, mimi nimeletwa hapa na DCI because nimeambiwa na arresting officer kwamba William Ruto ndiye amesema nishikwe, niletwe police station. No president does that. Therefore, Mr. President, we want to advise you. This is madness. This is not the rule of law. Sababu moja, tuchukue nchi hii ni tuiregeshe mahali Kibaki aliiwacha chini ya katiba 2010. Huwezi kufanya maajabu hayo. Political intimidation. Kama si Chris Bichage na huyo daktari who is the other one is ako upande wa Boka, Obwaka. Yeye ako Muthaiga Police Station.
That is the kind of government that we as Kenyans have. That is the kind of regime that we are living in. Nowadays, it is difficult to differentiate the separation of powers between the executive, the legislature, and the judiciary. It's as if all these have decided to unite and have one central commander, which is President Ruto. Right now, you won't be sure of getting justice in courts. You won't be sure of presentation or representation in parliament, which is the house tasked with legislation. You won't be sure Leave alone even any atom of trust in the regime of the day, which is now the executive and its cabinet. What do you think will happen to this nation? Because it seems like President William Samoei Ruto is acquiring property in different sectors. After accumulating that wealth, then he wants to be controlling the economy of this nation, direct from the agriculture to the cement industry, that is the construction industry, to the health industry, and to schools, hotels. He wants to be a monopoly in all the sectors. What for? One thing, so that even if he is not re-elected, he controls the economy. Now, that is the person you elected as president. Anyway, what's your take on this? Because basically, every pointer, even if they are accusations and allegations, these pointers are directed towards President Ruto. What's your take? Give me your thought in the comment section below. If you love content of this nature and you're watching from my YouTube channel, kindly subscribe and press the notification button so anytime that we are live or we upload content of this nature, you'll be the very first person to be notified. Ahmed Khalif is my name for the Unscripted Talks here in DURB Radio. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.